Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari Jumanne Julai 22, 2025 mkoani hapa na kueleza kuwa boti hiyo ilikamatwa na Kikosi cha Polisi Wanamaji katika eneo la Mawe Mawili kijiji cha Kwale mpakani mwa Wilaya ya Mkinga na Jiji la Tanga.
Wale watuhumiwa walipoona boti ya polisi walianza kukimbia kufukuzana nayo. Walipofika katika hicho kisiwa cha Kwale waliruka na kukimbia. Jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta watuhumiwa hao na mmiliki wa boti husika.
Akielezea jinsi walivyokamata boti hiyo, Kamanda Mchunguzi alisema jeshi la polisi lilikuwa kwenye operesheni maalum ya kuzuia na kudhibiti madawa ya kulevya ambapo boti hiyo ilikuwa ikikimbizwa na polisi wa doria.
Boti hiyo ilikamatwa katika maeneo ya Mawe Mawili, kijiji cha Kwale, mpakani mwa wilaya ya Mkinga na Tanga mjini. Baada ya taarifa za kiupelelezi, askari wa wanamaji walifuatilia boti hiyo na kuikuta maeneo hayo.
Amesema jeshi la polisi mkoa wa Tanga litaendelea kuimarisha doria na operesheni maalum hususani katika maeneo ya baharini ambayo yamekuwa yakitumiwa na wahalifu kuvusha bidhaa haramu kutoka nchi jirani ikiwemo dawa za kulevya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa mapema kuhusu shughuli zote za uhalifu hususan zinazohusisha usafirishaji wa madawa ya kulevya. Ushirikiano wao ni muhimu katika kulinda usalama wa mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Mapema mwaka huu Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Kanda ya Kaskazini mkoani Tanga Aprili 5, 2025 iliteketeza kiasi cha kilogramu 63 za dawa za kulevya aina ya mirungi katika dampo lililopo eneo la mahakama ya wilaya ya Tanga.